Kwanza niseme asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo tarehe 3 siku ya Alhamisi kutukutanisha hapa na wanyinyi ndugu zetu waandishi wa habari, ambapo mmeacha majukumu yenu mengine ya kikazi mkasema mje msikie raha za pwani ni nini. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amen.
Pamoja na hivyo, labda mtu anaweza akajiuliza raha za pwani ni nini? Raha za Pwani ni Music Festival Tour ambapo inawakutanisha wanamuziki wote nguli wa muziki wa taarabu ambao walishatamba wengineo na wale ambao wanatamba hivi sasa. Na tumepanga music festival hii itakuwa inafanyika kila Disemba ya tarehe kama hizi kila mwaka. Na Raha za Pwani kwa mara ya kwanza kabisa itazinduliwa hapa siku ya kesho, siku ya Ijumaa, kuanzia saa 1 ya jioni na kuendelea mpaka asubuhi. Na baadaye tarehe 5 itakuwa ni Top Up inayopatikana Chalinze, na baada ya Chalinze tarehe 6 kwa kiwanja cha Kifa ambacho karibu na polisi Mburahati pale maeneo ya Mburahati. Kwa hiyo itakuwa show ya uwanjani pia nayo itakuwa show kubwa kama ambavyo itakuwa show kubwa ya hapa na Falenti. Na hivyo pia nyinyi waandishi wa habari nawakaribisha kesho mje kuona moto wetu jinsi Amigo na watu wazee wetu na wakongwe wetu wanavyokiwasha jukwani. Maana Amigo ni fundi. Pamoja na Amigo katika music tour hii tutaambatana na wasanii nguli kama wafuatao, ambapo tutakuwa na Omari Tego, Maua Tego, Alija Yusuf, Isa Kamongo, Joha Kasim, Rahma Machupa, Hadija Yusuf, Prince Amigo mwenyewe, mwana wa Ali, Hamakiu, namjua Hamakiu nao jinsi anavyoamsha, naye atakuwa pamoja na sisi. Pamoja hapo tutasindikizwa na muziki wa Kisingeli, nao utawakilishwa na Mudi msanii pamoja na Abdalla Onela ambaye ni namjua bingwa, ni mfalme wa muziki huu maeneo ya Manzese. Na muziki mzima, show nzima itasindikizwa na bendi yetu pendwa ya First Class Modern Taarab, ambapo wasanii wetu wengi wako hapa nyuma yetu kama mnavyowaona, sura zao zimeng'aa kwelikweli, wamependeza kwelikweli na wameshiba kwelikweli.
Sasa
Aha, sawa. Atakuwa pia senior. Kwa hiyo bato hili litakuwa kubwa sana, na bato hii itakuwa na kiingilio ambapo tumepanga kiingilio chake kitakuwa shilingi 7,000 kwa kichwa. Na tour hii pia inapatikana katika mitandao ya kijamii ambapo Instagram unasema tu Raha za Pwani Tour, Facebook Raha za Pwani Tour, lakini pia YouTube unasema Raha za Pwani Tour, unatupata vile vile live. Kwa hiyo ninawakaribisha sana sana sana, na nianze na ndugu yangu Amigo hapa na jambo lake la kusema. Huyu mtundu mtundu kidogo, Kirikuu. Kirikuu. Karibu ndugu yangu.
Bana, kwanza niseme kwanza nimefurahi sana kukutana na timu yangu nzima ambao nimehaso nayo, ambao ni nyinyi hapo waandishi habari wote ambao mliokuwepo hapa. Watu wengi mmesupport sana mziki wetu wa taarabu ulipofika, kuanzia msanii mmoja mmoja, bendi na kwa kila kitu. Raha za Pwani Tour ni kitu ambacho kinataka kurudisha hadhi ya mziki wa taarabu. Unajua mara nyingi wasanii wa mziki wa taarabu kushirikiana kwa pamoja inakuwa ni ngumu sana kutokana na ule umimi tuliokuwa nao. So this time Raha za Pwani Tour imekuja kuleta mabadiliko mengi ambayo yatakuja kufanya mziki wa taarabu urudi katika nafasi yake. Tunataka kuonyesha kwamba huu mziki una watu, alafu ni mziki ambao unaishi kila siku. Tunataka kuonyesha ni kwamba tupo, sio kama tumekaa kimya, tuna bawabu nini cha kufanya, kwa sababu hapa katikati tumevuruga vurugana sana. Kwa hiyo hii Raha za Pwani Tour ndio maana ikaekwa wakongwe wengi, kwa sababu vijana tunahitaji baraka, na tumeamua kufanya taarabu, yani it's like Taarab All Stars. Ndio hii maana ya Raha za Pwani, yani it's like Taarab All Stars, yani muunganiko wa wasanii wengi wanaofanya mziki huu, wa zamani, waliyekuwepo sasa na vizazi vinavyokuja vije kusoma game ilivyo, kwa sababu tushafeli sana hapa katikati. Kwa tunahitaji kurudi pale ambapo tunapopata kasisi. Kiukweli Kuna makelele mengi sana hapa katikati yalikuwepo, lakini hakukuwa na ile nguvu ya ziada iliyokuwepo. Lakini hii Raha za Pwani Tour itakuja kuleta nafasi kubwa na nguvu ya mziki wa taarabu. Mfano, First Class watajumuika jukwaa moja na Bongo Stars ambao ni iko chini ya Senior Bachelor. Sawa, hicho ni kitu kingine tofauti, unajua, ambacho hakijawahi kufikiriwa hata siku moja. Sisi ni maadui kwenye kazi, lakini tukikutana pembeni tunaongea, tunacheka, mimi nawasiliana, Bachelor uko wapi, Senior sijui Issa Kamongo uko wapi, tunaongea wenyewe fresh tu, lakini kikazi ni maadui. Lakini sasa this time hatutaki kuwa kikazi pia maadui, tunataka kikazi tuwe marafiki pia, so tuwe tukimaliza kazi alafu eti ndo tuwasiliane. Kikazi pia tuwe marafiki, ndo maana Raha za Pwani Tour. Maana ya kumleta Issa Kamongo, Jua Kasim, mfano Bi Mwanahawa, Omar Tego, Khadija binti Yusuf, Maua Tego, First Class Modern Taarab, Bongo Stars, Hama Q, sawa.
Khadija,
Vile vile nani Jua nishamtaja.
Joha,
Mari nishamtaja.
Maua Tego,
Tayari. Na kuna surprise zingine ambazo zitatokea. Yote pia tumetaka pia nyuma kuwe kuna watu ambao walitokea kwenye mziki wetu. Watu wengi wajui kama Singeli ilitokea kwenye mziki wa taarabu, lakini Singeli imetokea kwenye mziki wa taarabu. Kwa hiyo ili Raha za Pwani isimame vizuri, kwa tuna watoto wetu ambao tuliwazaa kwenye mziki wetu ambao ni Singeli. Kwa hiyo ina maana kuna Mudi msanii, kuna Abdalla Ponela na kutakuwa kuna wasanii wengine ambao wataweza kufanya kile kitu ambacho Raha za Pwani isimame katika maana nzuri. Kwa ndugu waandishi wa habari, ndugu watangazaji mliokuwepo hapa, naomba ujumbe wangu huu nifikishie sehemu husika. Mziki wa taarabu umezaliwa upya kupitia vijana ambao wanashirikisha wazee wao waliowalea kwenye mziki. Hii haitakuwa tu sijui nani nani nani, tutashirikisha hadi kina Sabah Salum nani, na kwa sababu ni tour ambayo itakwenda mikoani kote, itakwenda kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, itafika kote, kwa sababu tukimaliza tour hii hapa ndogo, ina maana tunatakiwa twende Iringa, Tunduma, Mbeya, tutaenda Mwanza, Geita, Kahama, Shinyanga, kuna Biharamulo, Kigoma, tunaenda Burundi, Mombasa, Nairobi.
Soma, Biharamulo.
Yani tunaipeleka hii Raha za Pwani Tour, ile burudani ambayo walikuwa wanahitaji kwa muda mrefu watu wote kwenye East and Central Africa itafika huko sehemu sahihi. Kwa naomba tufikishieni ujumbe kwamba taarabu imezaliwa upya kwenye nafasi nyingine. Vijana wameamua sasa kusimama baada ya wazee wao kuretire, kusema kwamba tunawaachia vijana sasa, hebu fanyeni kile ambacho sisi tulikuwa tunakifanya, japo hatuwezi kufanya kama walivyofanya wao, sababu wao wamefanya vikubwa sana na vimeishi mpaka kesho, na naamini hadi kizazi ambacho sisi tunacho, kizazi ambacho tunacho sisi kitakachokuwa atakachokileta wao, yani mziki wao utaishi sana, tofauti na kwetu sisi ambao una vitu vingi sana ambao hauwezi kukaa kama ulivyokaa mziki wa wenzetu sisi wazee wetu. Mfano leo ukisikiza nyimbo ya marehemu Issa Matona bado ipo inaishi. Mfano leo ukisikiza nyimbo ya marehemu Bi Shakila inaishi, Abdalla Isa inaishi, Profesa Mohamed Ilyasa inaishi. Ukisikiza nyimbo ya tuseme mfano na nani Abdul Misambano ama aidha Ali Star zinaishi, yani zimesimama. Sawa? Yani zipo, yani zipo, yani ukikaa leo mwenyewe unatamani, yani unatamani usisikize nyimbo yako, usikize nyimbo ya wazee. Kwa hiyo wazee wamesema sasa sisi tunakupeni baraka. Hicho mlichokifanya tunaombeni tushirikisheni kidogo tu. Kwa hiyo in this time tunataka kufanya mziki wa taarabu usimame katika nafasi nyingine. Ili ndiyo lengo la kuwaita, na tunataka kufungua rasmi tour yetu ya Raha za Pwani Tour ambayo itazunguka Tanzania nzima, East Africa and Central Africa, kwa sababu tuna show Burundi, tuna show yani tuna show Nairobi, Kigoma, huko kote wapi, yani tunataka tuzunguke Rwanda, so yani tuzunguke, yani tufikishe ule ujumbe wa kwa nini taarabu ilisimama kwa muda mrefu. Kumbe kuna watu walikuwa wanasubiri nafasi. Sasa hii nafasi ndio vijana tumeipata, na huu ni wakati wa sisi kuonyesha kile ambacho Watanzania walikuwa wanakitaka kwa muda mrefu ambao tumekuwa kimya katika mziki wa taarabu. Kiukweli naamini wote mnazungumza hiyo kauli na mnasema kwa nini mziki wa taarabu uko kimya? Mbona kama hivi? Japo watu wengine wamerudi kwenye mji lakini bado hakuna ile nguvu. Unajua ile wamerudi lakini hakuna kitu. Yaani hakuna. Nyinyi wenyewe mnaona hakuna. Kimya sasa hivi. Kwa sasa tumeamua kufanya ule ukweli kwa ile tulioachiwa na wazee wetu katika kufanya hili.